Akihutubia mikutano ya hadhara, Mheshimiwa Mbowe mbali na kumwombea kura mgombea wake, amewataka wapinzani wao ambao ni CCM kuacha propaganda za kuchafua watu, badala yake wajenge hoja zitakazohamasisha wananchi kuwachagua na kuwaeleza walichowafanyia kwa miaka 50 ya uhuru.
Katika katiba mpya tutahakikisha uhuru wa kila Mtanzania kuabudu unaheshimiwa, uhuru wa kila Mtanzania kuwa na haki ya kujiunga na chama chochote bila kubughudhiwa, na itakuwa ni kosa kubwa la jinai kumzuia mtu kuambatana na chama anachokipenda. Tutapiga vita rushwa kwa nguvu zote. Tutatetea haki ya ardhi ndani ya katiba, na tutatambua rasmi ndani ya katiba kwamba ardhi ya nchi hii ni ya wananchi wa nchi hii.
Meneja kampeni wa Chadema katika uchaguzi huo Mheshimiwa Vincent Nyerere akihutubia mamia ya wananchi katika viwanja vya Ngaresero Usa River ameitaka CCM kuacha kuishi kwa matumaini kwa kujifariji kuwa wameshinda, badala yake wasubiri majibu ya vipimo ambayo yatatoka Aprili mosi mwezi ujao.
Ametushangilia sana. Penye haki ya kushangilia na haki ya kuona mtu amevaa t-shirt ya sisi, kanga au kilemba, usimzomee kwa sababu hana nguo nyingine, unataka atembee uchi. Haki ya kuwazomea wanaovaa nguo za CCM tumeihifadhi kwa sababu hali ya Chama cha Mapinduzi imefanya watu wengi wanashindwa kununua nguo. Unadhani wao wanapenda kupewa t-shirt bila kupimwa size?
Kwa upande wake mgombea ubunge kupitia Chadema Bwana Joshua Nassari amesema Arumeru ina rasilimali nyingi lakini zimekosa viongozi makini na wenye dhamira ya dhati ya kuwasaidia, na kuahidi kurejesha maji kwa wananchi ambayo yanatumiwa na wazungu kunyeshea viwanja vya gofu na kuogeshea farasi.
Taifa lenye mbuga nyingi za wanyama, taifa lenye vyanzo vingi vya maji, taifa lenye ardhi nzuri, taifa lenye uranium, taifa lenye makaa ya mawe, taifa lenye misitu. Bado Watanzania ukiangalia hali zao haziendani na rasilimali zetu. Miaka 50 ya uhuru, bado mama wa Samaria anatembea mpaka kilomita 10 akitafuta maji.
Nikiripoti kutoka Arumeru Mashariki mkoani Arusha, mimi ni Ufosaro wa ITV.